Anakuja. Fikira wamechukua wampeleka hospitali, hajachukua hata round, akapoteza maisha.
Dakika 5.
Manake huyu mtu angepata huduma, yeah, angepata huduma ya kwanza, manake ingeweza kusaidia.
Angewafia kituoni huyu.
Mtu anapopatiwa huduma anarudi mwenye afya yake, si hata nyewe inakuwa rahisi kuweza kufanya kitu gani, kuendesha kesi yenu.
Tuendeleza kazi yenu.
Lakini hii naona tunakutana nayo sana na jeshi ya polisi mwenyewe kiukweli, inabidi sana sana mweze
Kuitafakari hiyo.
yes, kujiangalia. Unajua ukitoa zile manguo wenyewe ni watu lokola biso, ni watu kama sisi.
Kama sisi.
Sasa mtu yuko wewe unaenda kumfungia ndani kule, sio kuzuri mama.
Mshawahi kuingia?
Nishaipita kuchungulia kwenda kuangalia kule, kule sio kuzuri, kiukweli ni kubaya sana.
Nimependa hiyo chai kupita.
Ukitoa jeshi la polisi pia wanawake mnatupatia sana mastress. Sababu ya watu wanaume nyingi sana kuwa na ulevi ya pombe kupindukia, madawa za kulevya, sijui ni kitu gani, inatokana na mwanamke ambaye yuko nyumbani, inatokana na mwanamke ambaye ameruhusu kumpatia moyo yake. Sawa, tunakosea, tunafanya kitu, lakini mnatupa adhabu kali sana. Fikiria unajua kabisa huyu ndugu yako sasa amefikia hatua kwa mlevi kupindukia kwa sababu ya vitu ambavyo unafanya nayo unaweza kufanya kitu gani? Kucorrect kitu ikawa sawa. Wanawake inabidi muangalie sana hiki. Mnatuumiza sana.
Unajua Peti, wewe unapoongea hapa hata sisi tunasema the same story.
Mnatutesa sana.
Hata sisi mnatutesa sana.
Na yani eti mtu anakaa
Tunatesana basi. Anyie najibu kuna muda mnajiendekeza, msituchoshe.
usifa. No, sio kujiendekeza. Jiulize tunapoteza watu ngapi kwa sababu tu ya problem ya kitu gani?
Ni mahusiano.
Ehe, ya mahusiano.
Tunapoteza kote.
Mimi ninao ndugu yangu hivi tunaongea, alishawahi kupoteza maisha akakufa kwa sababu ya matatizo alikuwa anapatiwa na mke wake. Mke wake alikuwa anashushwa mbele na gari na mtu mwingine, alafu akaambiwa shitali ushazeeka.
The Bantu, the Bantu.